Shabani, we Shabani, we Shabani, we Shabani, we Shabani, mpira pesa Shabani.
Naam, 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 naam. Lake Tanganyika. Eh bwana kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu nimefika salama.
Mbona furahi, mbona furahi?
Hilo ndio jambo la msingi.
Amin.
Swala la wale jamaa kufungwa, walishafungwa kwa mechi za huko nyuma.
Na leo
Tumewafunga sisi Zanzibar, wamefungwa na Mungo Luangwa mwamuzi, asante mwamuzi. Mechi ya KMC wamebebwa. Leo Mwenyezi Mungu ndo kapokea. Wale walishafungwa mechi 4 pointi 12. Sema wale wala wala. Sasa leo Mungu leo kawaambia wala hakuna. Leo ndo msiba wenu leo.
mbeleko imekatika.
Kwa hiyo mimi furaha kwangu imetosha, lakini niseme sisi tunachoangalia mechi yetu ya kesho. Furaha hizi wala hazitotimia iwapo kesho tutapata matokeo. Tunachohitaji kesho tuweze kupata matokeo na kila kitu kimeenda vizuri. Nadhani umeona mashabiki wanachama wametoka mikoa tofauti wamekuja kusupport, na sisi tumetoka Dar es Salaam kama mwenyekiti wa tawi la Mpira Pesa Mikumi tumekuja kwa sababu ya kuja kuhakikisha tunakuja kupata matokeo. Kwa hiyo mimi ninavyosema watu wote wa Kigoma, watu wa Tabora na kutoka Dar es Salaam na watu wengine wachezaji, nadhani wameona changamoto ya hii ligi sasa hivi imeshakuwa kubwa, pointi tumeachana chache. Tukishinda kesho itabaki pointi 2 tuweze kupambana kwenye mechi zilizobaki.
Rafiki leo kagoma Shabani. Si ulikuwa unasema kuwa Dodoma Jiji na Young Africans kama wanaubia fulani hivi.
Wanakwambia
Mimi nimefurahi kwa sababu unbeaten imevunjwa na familia.
Unbeaten
Imevunjwa na familia. Unajua mtoto mzuri, mali isiende mbali, mali inaliwa ndani. Kwa hiyo mali imeliwa ndani.
kama Wahindi.
Yaani wale wametolewa nani ndani.
kama Wahindi.
Nani wametolewa mzigo, yani wamefanyiwa ndani. Alafu kibaya zaidi, Bikla yenyewe yeye na ndugu yake Azam. Chuma 4 chuma 3, sio bikla goli moja. Ile sio ya kubaka ile. Ile bikla ya kukubali mwenyewe. Ukiona mtu amepigwa goli 3 na maana huyu alishakuwa shughuli yake ilishakufa. Ah, mwenye bikla kabisa goli hilo.
Moja.
Lakini wale yeye na Azam yule chuma 4 mwingine chuma 3.
Moja unaweza kusema walini.
Walilazimisha, lakini chuma 4 chuma 3. Ah, si kwa tumefurahi hapo vizuri, bikla imetolewa, mali siende ndani. Yaani mali siende mbali, wale watu wa ndani amekula mtoto wa mjomba na shangazi.
Twende mbali. Ila hii mmemshindwa Shabani.
Nani?
Kaja kuwasaidia Dodoma ambao mlikuwa mtegemei.
Sisi mechi zetu na wao tumeshinda. Tumewafunga Zanzibar, refa ametokatalia goli. Au uongo? Refa kafungiwa kwa sababu gani?
Si tumeona magoli leo ya Dodoma yamekubaliwa.
Refa kakataa kwa sababu kashinda Simba, kwani ile Dodoma ndo Simba. Akishinda Simba nchi kila mtu anajua, watoto wanafurahi. Au wewe hujui? Au wewe mwandishi ufurahi Simba akishinda?
Kwamba furaha ya nchi ipo kwenye Simba.
Yaani timu Simba ikishinda nchi nzima inafurahi. Huwezi kumuona hilo Senti Yaula kafunga goli au katoa pasi ya goli usifurahi. Leo goli la Chama linaongelewa CNN duniani. Duniani CNN. Sasa ushaona goli limezungumziwa wapi? Na Mwamba leo kaahidi kesho atafunga goli zuri zaidi ya lile.
Mwamba.
Lake Tanganyika.
Watu wamefungwa goli dakika za mwisho. Hivi huwa hii inakuwa yani unajihisije? Ulikuwa 2-2 mtu anakufanyia counter attack.
Goli la alfajiri na ndo linapatikana watoto mapacha.
Goli.
Kwa hiyo wale wanazaa pacha. Alafu pacha yenyewe ya mtoto wa mjomba na shangazi. Goli la alfajiri kile kijua kinatoka kwa mbali kwa mbali. Shehe unamsikia kwa mbali. Alafu ngoma unakuja unaenda kupata.
Adhana inaisha.
Kwa hiyo lile ndo la kifamilia la mjomba na shangazi. Goli la watoto mapacha limefungwa dakika za jioni. Wenyewe wanasema watangazaji wetu za jioni, ila mimi nikwambie ndugu yangu, leo nagonga mjebuka tu. Leo sitaki chochote, nakula mjebuka tu usiku wote huu.
Sasa Shabani, tuzungumze Lake Tanganyika imekuwa ni moja kati ya viwanja vigumu sana kwa mnyama. Tukikumbuka msimu uliopita mlipata ushindi dakika za magharibi ya roho, dakika 97 kama kumbukumbu zangu hazijaenda magharibi.
Steve Desse Mukwala.
Steven Desse Mukwala kichwa chake kinawapa ushindi. Pengine ninyi mnapokuja kwenye uwanja wa Lake Tanganyika, tahadhari yenu inakuwa ni nini haswa?
Tuna tahadhari kubwa na tuseme uwanja huu hauna bahati mbaya kwetu. Sio kweli, uwanja una bahati nzuri kwetu, lakini mechi zinakuwa ngumu na ugumu wa mechi na ndio ugumu wa ligi. Ujue ligi haiwezekani watu mnafungana kama vile mnacheza mtu na mjomba wake. Lazima ushindani uonekane. Uwanja huu sisi tumepata matokeo, tena matokeo yetu ya kushinda kwa mbinde, kwa kuonekana kwamba hata tunayemfunga na yeye nafsi yake haipendi. Steven Desse ametupa ushindi wa goli moja, watu wakalia, ila tumepata ushindi. Lakini hata mechi yetu ya Tadeo Lwanga, Injinia Tadeo Lwanga katika uwanja wa Lake Tanganyika.
Engineer.
Kwa hiyo uwanja huu huwezi kusema kwa tuna nuksi, ila uwanja huu tunapata matokeo ya mechi ya kweli. Ndio maana nakwambia hata kesho nchi itafurahi kwa sababu watu watacheza mpira wa kweli, sio mpira wa mipango. Niwaambie, wao walishafungwa mechi 4 zilizopita na mechi ya leo hii leo ya 4.
Kwa hiyo
Mechi yao na sisi wamefungwa Zanzibar, refa akakataa goli. Mechi yao na zidi ya Namungo, Abdalla Mwenye Mkuu mwanachama wao Na ndo alowabeba wakapewa penalty na Namungo akanyimwa, wamefungwa. Mechi yao dhidi ya KMC ambaye anaburuza mkia na wenyewe wamefungwa. Sijui umeelewa vizuri. Lakini kwa sababu walikuwa hewala, hewala sasa zimekufa, watu wamechoka. Na tuwaambie, jumba waliloingia Meja Isamuhyo, tulitega mitego yetu, wameingia kwenye choo cha kike. Kuanzia pale ndio maana tulijiamini kuwafuata KMC. Wewe unajua siri ya kuwafuata KMC?
Hapana.
Jumba waliloingia tulishamaliza.
Jumba
Jumba waliloingia KMC asili yetu.
Waliingia choo cha vilema mkuu mkono mguu ndani.
Tulitengeneza mipango. Kuna mzee mmoja aliniambia wale lazima wataingia lile jumba. Mimi nilimbishia sana yule mzee. Akaniambia Shabani wale wanaingia.
Kumbe mzee ashachungulia.
Kashatengeneza, akasema wakiingia mule tu tunahama tunapata KMC tunakuja kuwamaliza.
Kwisha.
Hawajaingia kwenye jumba.
Wameingia.
Mechi ya leo baada ya kutoka kwenye lile jumba wamepoteza, wamejaa vizuri.
Mliwajaza wakajaa.
Sasa tuwaambie watumie na jumba lingine.
Au Singida hakukuwa na jumba?
Sisi ndo wenye nchi, sisi na ndo wenye nchi.
Eti Shabani. Au Singida hakuna jumba?
Mimi nilicho Singida sio, hadi sio kama hakuna jumba. Uwanja wa Mkulungwa wao hafai kutajwa.
Moja
Na ndo mwenye uwanja ule.
kati ya watu waliopo pale juu.
Mkulungwa. Watu wao, yani uko juu watu wao. Alafu la pili, aliyewavunja unbeaten yao akachukua mali ya mjomba na shangazi akauharibu usichana ndugu yao. Si lazima tupate furaha.
Wambuzi wa Bwana Heri wamekula mahindi ya Bwana Heri.
Wamekula na Bwana Heri, alhamdulillah. Yani raha mustarehe. Ila
Unawaambia nini mashabiki wa
wana Kigoma wote, kwa sababu mechi timu iko kwao. Nimeona mapokezi ya leo, wamempokea ndugu yao mpya Mwamba wa Lusaka. Yeye kasema yeye ni Muha.
Chama?
Yes.
Nasikia kwao ni Kibirizi
Yeye kasema ni Muha, tena Muha original wala sio wa kukopi.
wa Ujiji.
Kwa hiyo kesho aje kumpa support Muha. Tena anaongea Kiswahili. Damaro Kiswahili hajui. Chama yuko airport Dar es Salaam anasema mimi ni Muha. Na kweli hata leo kaja hapa kathibitisha yeye ni Muha. Na kesho atawapa goli tamu sana wahawenzie wa hapa Kigoma na wanasimba wote.
Na wanaondoka na mawese.
Tukutane Lake Tanganyika, baada ya hapo tubebe mjebuka na mawese turudi Dar es Salaam tukajipange dhidi ya TRA. Niwaambie wana Simba, football inachezwa kwenye uwanja sio mdomoni. Kesho tukutane Lake Tanganyika.
Shukrani sana.
Nashukuru.